Profesa Pacome Zouzoua ameuliza swali la msingi sana bwana. Na hii kitu tutoe elimu kwa watu wote hapa. Hapana. Nikitoa elimu maana yake nitafungua kodi. Nitafungua kodi ya watu kuelewa Pacome role yake ni ipi kiwanjani. Wataanza kumdhibiti. Lakini Pacome yupo kila sehemu. Yaani nikienda kwenye details za kuelezea kiufundi sasa, makocha najua wapo saizi hapa. Mtibwa sijui Kagera nani wataanza kunoti. Ah, kumbe anafanyaga hivi. Lakini mimi nikwambie inahitaji level ya juu mno ya kujua. Mimi ndio maana mpaka leo wallahi wabillahi watallahi namheshimu sana kocha wa Azam FC Yusuf Dabo. Unajua mechi
Japo watu walimbeza sana.
Katika mechi ambayo Yanga tunashinda goli 3-2 dhidi ya Azam Football Club, watu wengi wote, almost wote waliona Stephane Aziz Ki ndio aliyeamua ile mechi. Lakini Dabo yule jamaa ni genius. Aliwaita wachezaji wake akawaambia dhibitini nini? Bleach. Yaani wewe kwa picha ya kawaida unaona uoni impact ya Pacome, ila ukiwa unajua mpira, Yanga ikiwa inacheza, kama kuna mtu hatari ambaye anaweza akacheza mechi na asifunge bao wala si assist, ila ni hatari, ni yule profesa. Kwa hiyo kocha wa Azam siku ile alionyesha yani anajua mpira beyond watu wanavyotazamaga football. Ndio maana watu wanalia na Azizi, yeye analia na Pacome, anaambia wewe nani Akaminko kaba yule tu.
Hapa.
Akaoka Minko akamuita na bajana, akaita na kikao pale cha familia. Bana sikilizeni. Kabeni bleach make sawa, akawa jina kama amesahau. Jina si gumu kidogo lile. Maana wao watakazoa zoa nini na nini. Akawa niwarahisishie kazi vijana wangu. Kabeni bleach. Toka ile tukio kutokea siku ile nikaambia tu kocha wa Azam ana kitu. Si huyu hapa sasa hivi anafanya vizuri.
Na wenzako walitaka kumnyoa yule.
Yaani toka mechi ile ambako watu wanapiga pressure pale, oh kocha sio aondoke, nikaambia kocha wa Azam ana kitu, anajua mpira. Anatazama mpira kwa details. Unajua kuna watu wanatazama mpira kwa matokeo, mle uwanjani, goal, yule fundi. Kuna watu wanatazama mpira kwa taarifa zake. Mpira ni taarifa. Yaani pasi inatoka goalkeeper inakwenda kwa fullback, inakuja sio kwa center defender, inakuja. Zile ni taarifa zile. Taarifa gani pale ikipenya inakuwa vipi? Hizo sasa detail hizo sasa hizo ndio zinahitaji mtu mwenye capacity kubwa. Kwa hiyo yule kocha wa Azam, yule anajua boli na walifanya jambo la maana kumvumilia.
Na hapo hapo tumzungumzie
Kwa sababu yule ana uwezo wa kushika nafasi ya pili kwenye ligi yetu na mtu amsumbua.
Ndio, na hapo hapo tumzungumzie Pacome Zouzoua, tunaona ametokea katika kikosi cha wiki mara mbili, lakini pia katika ule msimamo wa wafungaji bora wa CAF, kwa maana pale ana magoli mawili, anaongoza na magoli matatu. Amekuwa na kiwango bora sana.
Kwa sisi ambao tunamfahamu profesa pale bado. Pale bado kabisa. Yaani bado Pacome unajua ana uwezo wa kupeleka mateso kwa watu. Kuna mechi moja walicheza wale ASEC na wale Usma. Mechi ilipigwa kule kule Warabuni kule. Yule Pacome alifanya mabalaa mazito kweli kweli kwenye ile mechi. Mabalaa mazito. Mtu anaweza akachukua mpira wa goalkeeper pap, akachukua mali. Akaja nayo ile mali. Alafu ukimwona Pacome ujue kama endi hivi. Sasa gusa yule mtu alivyokuwa fit.
Yuko fit sana.
Ukisogea kidogo unaweza anakwenda. Yule bado. Mimi nakwambia.
Sasa kama pale bado, na vipi watu ambao wanamfananisha na Clatous Chota Chama?
Ah, dhambi hiyo. Dhambi, watu wanapata dhambi. Watu wanapata dhambi. Hii wala sio jambo la kuogopa.
Kudharau mpira.
Watu unapata dhambi, yani kudharau mpira level ndogo, unapata dhambi. Kwa sababu Mungu amesema uongo ni haramu hata mkiufanya kwa mzaha. Yaani kitu cha kufananisha Pacome na mtu mwingine, wewe unafanya dhambi. Acha. Yaani hii kitu kitakuumiza, acha yule mtu sio level, yani sio level hii. Wewe sijui hakuna, Pacome ni mtu special, yani level yake. Watu waache kupata dhambi.
Kipaji maalum.
Mimi ndio uhusia wangu, waache kutafuta dhambi ndogo ndogo sio na maana. Level ya Profesa Pacome hakuna mtu anaweza kushindanisha naye hapa. Sijui nani Macha sijui.
Nani?
Macha sijui Macha. Wewe mchezaji mpaka aanze kufanya kikao. Mwenyekiti aseme, mashabiki waseme, nani nani aseme, ndo aanze.
Ndo wake.
Ndo aitwe kwenye njoo uanze kikosi cha kwanza. Sasa wewe kweli wewe profesa afikiri level hizo? Ni yani ni mbingu na ardhi. Profesa, yani unajua sisi ndivyo Tanzania tu tuna tabia ya kupenda kubishabisha. Ilibidi tukubaliane wote. Saa hizi Watanzania wote tunaopenda mpira tuchange bukubuku tumletee engineer kama zawadi. Kwa sababu ameleta burudani ambayo tulikuwa tunaiona, labda unaangalia ligi gani? Labda unaangalia League 1 huko, unaangalia wapi huko. Unaona burudani za namna ile. Yaani tungechanga bukubuku wapenzi wa mpira wote. Bwana engineer, hii asante yetu.
Angalau tuingia mechi za Yanga sasa hivi tuna enjoy. Umeelewa? Unaona burudani. Ah, tunakaa mnataka kufananisha sasa. Ah, ndugu yangu bwana. Profesa, ah, hapana. Hapana. Labda watu wafananishe bleach kama ambavyo nimeona watu wameibuka hapa. Na mimi naweza kaenda saluni.
Hatari. Nani?
Labda mtu ukiona unataka kujifananisha na Pacome, labda nenda saluni weka bleach kama wenzako walivyoweka. Lakini usije ukaamka kwako ukamdanganya hata mtoto wako, mimi naweza kama Pacome. Wewe.
Ndio.
Wewe acha.
Ndio.
Acha. Yule mtu ni level ya mbali mno.
Ndio. Kamwe mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said, tunaona juzi alikaa katika kikao cha kamati ya utendaji kwa mara ya kwanza. Labda
Kamati ya utendaji cha CAF, sije kamati ya utendaji cha harusi, cha utendaji cha CAF. Weka hivyo.
Lakini pia alicheza mchezo kule na ma legend.
Cheza mechi ya hisani, yes.
Mlizungumza nini? Kitu gani ambacho labda alikuambia kwenye kile kikao kwa haraka haraka kikubwa ambacho alizungumza?
Hapana, nisiwe mnafiki, bado hajaniambia tuzungumza, hajarudi bado nchini, yuko na mihangaiko yake mingine, lakini hawezi kila taarifa. Unajua kikao cha Excom ya CAF Sheikh ni kikao kinachoendesha mpira wa Afrika. Huwezi kiongozi pale kwa level hiyo ya kuwa rais, kikao kimeisha tena, afisa habari wangu. Bado tumepiga story na Motsepe. Ah, engineer hawezi kwa hizo level, hawezi.
Ndio.
Hawezi. Kwa hiyo ndio nafuatilia engineer hawezi, yani kikao kimeisha akakwambia sio kitu fulani fulani, hapana. Kwa hiyo labda kama kuna kitu kina interest na klabu yetu.
Lakini kwa moment ile kuingia katika kikao kikubwa kama unavyosema vile, hasa katika soka letu sisi la Tanzania, maana zamani hatukuzoea kuona vitu hivyo. Sasa hivi tumepata nafasi hizo, wanatuwakilisha wakina engineer.
Hii kitu najua ni vile tu watu wanaingiza na siasa za mpira wetu kwenye hili jambo na nini. Lakini shekhe, title ya president huyu wa Yanga Engineer Hersi Said, title yake kwenye ile Excom committee anakwenda kama sauti ya vilabu vyote. Yaani CAF walikuwa wanapanga vitu vyao wakitaka yani kwa mfano gani? Yaani huwezi ukaitwa baba kama hauna hao watoto. Umeelewa? Kwa hiyo CAF haiwezi kasema inaendesha mpira kama hakuna vilabu. Mnaendesha mpira gani? Lazima vilabu viwepo. Kwa hiyo CAF lazima watafute sauti. Kwa hiyo sauti ya vilabu vyote ndio Engineer Hersi Said. Sasa hiyo ni faida katika picha ya kimpira. Lakini individual, shekhe, yule mtu sasa hivi kwa Tanzania ni watu wawili tu sasa hivi Tanzania nzima ndio wana sifa za kugombea urais wa CAF. Engineer Hersi Said na President Karia. Watu hawa
wawili.
Yaani kama engineer atakaa hapa Yanga akatuambia bana nataka nikagombea urais wa CAF, ana qualify moja kwa moja kwenda kugombea urais wa CAF. Sasa hivi engineer kikao atachokifanya sio tena kikao kwa ajili ya kufikiria sio anataka kupandisha mpira wa Afrika kwenye level ya vilabu vipande, yani standard ipande. Wenye CAF wewe sijakupa story kwenye uchaguzi.
Hujanipa hiyo. Nipe hiyo.
Uliza watu ndugu yangu, uliza watu.
Watu si ndio wewe, nipe hiyo.
Tafute ndugu yangu kwenye uchaguzi mule ndani. Engineer wala kufanya kampeni. Alivyotokeza tu.
Watu ile apewe.
Yaani alivyotokeza tu alitambulisha, my name is Engineer Hersi Ali Said from Young Africa. Aishi hapo hapo. Baba wewe unaweza. Wale sasa sio Enyimba, sijui nani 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 huko, sijui timu za Burkina Faso, timu sio za Togo huko wapi, wale wote wakasimama. Kama timu yako Yanga umeifanya vile, baba wewe unaweza.
Vilabu vyetu vitakuwaje?
Baba wewe unaweza kutuwakilisha. Watu wenye fitna fitna walikuwepo kidogo.
Walikuwepo wakina nani?
Watu walikuwepo.
Rais amepita kwa asilimia 99.99.
Hiyo Mmoja aliyobakia hiyo.
Wanatoka wapi hao?
Kwepo.
Korosho.
Sasa wewe ushapigwa tano na huyu mtu unataka nini? Tutulia. Ushakula mkono. Wakaambia no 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 no. Haipo hiyo. Shachukua tano, huyu ndo atatuongoza. Yaani ule ukumbi wote ulilipuka, utasema ndo rais wa CAF kachaguliwa, mwenyekiti wa ACA. Watu kama Yanga yako ndani ya mwaka mmoja uongozi wako, ile timu imenyooka hivi namna hii. Yaani ukizungumza transformation, picha clear unaipata. Sio transformation ya press conference ya Macheke ambayo haeleweki.
Proper transformation imenyoka hivi kama rula. Ukizungumza management ya Yanga proper imenyoka namna hii. Na hapa watu waelewe, unajua mwaka mmoja wa engineer Mwenyezi Mungu alichomsaidia, yani ilibidi sasa hivi tuzungumze, yani achievement zije baadaye. Yani unapojenga kitu unasema nataka muda afu mafanikio yaje. Lakini engineer amejenga na Mwenyezi Mungu akambariki ndani ya mwaka huo huo na mafanikio yamemfuata. Unaelewa sijui? Hao wakina Togo sijui huko sijui Kameruni sijui Chad huko. Hao wazee kuambia kitu wale wazee. Nuka suti zao. Huyu nani? Huyo ndo anafaa huyo kijana huyo.
Huyo huyo.
Huyo huyo. Tuletee mjina mtu mwingine hapa. Huyo huyo.
Tulimuona finali huyo.
Huyo huyo. Ndo anatufaa huyo. Engineer akapita pale. Kwa saizi engineer akiwa anajadili jambo anafikiria Togo, anafikiria sijui wapi huko Mogadishu, anafikiria Mauritius huko wote, anafikiria wote matatizo yao, vilabu, kuna vilabu vingine unajua, anafikiria shida zote hizo.
Na hiyo inakufundisha nini kwenye maisha? Maanake tunaona engineer wakati rais wa FIFA amefika kule akukaa ile VIP area na ikawa gumzo kwetu huko bwana, yeye kaenda mwenyewe nini, lakini sasa hivi tunaona anatambulika pale, maanake kuna kibao kile juzi pale kinawekwa cha Engineer Hersi Said.
Na nifundisha nini?
Inakufundisha nini?
Simple. Na hii iende kwa watu wengine wote, sio somo kwa ajili ya mpira tu. Kuwa mwema, na usiwe mwema kwa ajili ya kushow off. Kuwa mwema kutoka ndani ya moyo wako. Unajua watu wengi walikuwa wanataka kushindana na engineer. Niliwahi kuandika siku moja, watu wengi wanataka kushindana na engineer kwa kufikiria elimu yake. Ah, huyu kasoma huyu, kwa tafute mtu aliyesoma kama huyu. Wanataka kushindana na engineer kwa kufikiria labda watu wake labda wale waajiri. Yaani wanatafuta vitu vidogo vidogo vya kutaka kushindana naye, wanasahau kitu kikubwa ambacho kinaishi kwenye moyo wake. Kuwa mwema 100%, usipretend kuwa mwema, kuwa mwema kweli. Ukishakuwa mwema kweli, ndiyo nyakati Mwenyezi Mungu anakuwashia tochi yake, mambo yako yanaenda hivi. Yaani mtu yote mwema habaki chini kaka. Yaani hichi kitu 100% wala akihitaji research. Mtu yote mwema Mungu hajawahi kumwacha chini. Na ikifika hatua sasa Mungu ashaona watu hawakuelewi elewi, hata bora aangamize wote hao, mwema ubakie. Mifano ipo kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo kama kuna kitu watu wanatakiwa wajifunze kwenye maisha ya Engineer Hersi Said hapa kwenye mpira alivyoingia, kwa sababu kikawaida kaka, nimekuelezea hapa, hauwezi mtu ukaendesha mabadiliko ya club ukaendesha mabadiliko ya timu. Yaani club nazungumza structure yote ya uongozi, team nazungumza kile kwenye management na kila kitu. Alafu ndani ya muda huo huo na mafanikio pia yakaja. Mungu yupo kazini kaka. Yaani ukiona wewe unafanya, Mungu yupo kazini. Kwa hiyo kama kuna somo sisi tunataka tujifunze kwa Engineer Hersi, kuwa mwema, kuwa real na moyo wako wa kupenda watu, kusaidia watu na kila kitu.
Ndio.
Tochi ya Mungu itakufuata kaka.
Ndio.
Lakini ukitaka kushindana na watu kwa elimu, ushindane na watu sijui anaofanyaje, sijui anaofanyaje, unafeli. Wewe kuwa mwema na don't pretend kwamba unajua watu wana pretend wema. Mungu anaona usiyoyaona.
Ana wakati wa mafuriko ameweza kutoa, kujitoa. Hii ina maana gani kwa nyinyi pia kama taasisi, kwa sababu kiongozi wenu anakoshiriki katika jambo fulani na inaonekana watu wengi kufurahishwa na hilo jambo zaidi, na amekuwa kama umesema ni mwema zaidi kukimbilia watu wanapokuwa na matatizo. Kama taasisi kwenu ina maana gani?
Alafu nikupe sasa somo lingine Saya Dede. Usipime wema wa mtu kwenye matatizo ya mtu. Wema wa mtu anaweza kuonyesha hata katika furaha.
Kwenye matatizo, lakini pia si ni kutoa ni moyo.
Hujanielewa Ukitumia shida ndio ukafanya kipimo cha mtu kuwa mwema kwako, utaamini hadi watu ambao hutaki kuwaamini.
Sababu wapo wengi.
Mtu mwema anaweza kuwa mwema hata katika nyakati za furaha. Sio kama naelewa vizuri. Hata katika nyakati nzuri mtu mwema anaweza kuwa mwema kwako. Yaani unaweza ukawa kwenye nyakati zako nzuri na mtu asikuwazie mabaya. Kwa sababu kwenye nyakati nzuri ndiyo mtu anawaza kudondoshe. Mtu mwema anakuwazia uzidi kupanda, na upo pazuri anakuwazia uzidi kupanda. Yaani anawaza namna gani huyu mtu anaweza akapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani upo vizuri lakini anawaza kwamba anaweza huyu mtu anaweza kagrow zaidi hapa. Mtu mbaya pale si upo vizuri, anawaza jinsi gani uje chini. Kwa hiyo mimi cha kwanza ninachokiaminigi, shida hainifanyi nikatambua huyu mtu ni mwema. Na ukiamini shida ndio kipimo cha mtu kuonyesha wema, utaamini watu wasiofaa. Injinia yote anafanya haya, sijui anasaidia fulani, anasaidia fulani, hiyo ni anaguswa kutoka kwenye moyo wake, anaguswa kusaidia watu wengine.
Lakini mimi nakaa naye hapa kwenye kila siku, naona anavyozungumzia watu, anavyowaza watu, unaona huyu mtu ni mtu mwema. Yaani anafikiria watu wengine kwenye kufanikiwa ambao watu wengine shamaliza. Lakini bado anakuwaza. Kwa hiyo hai vitu vingine vyote hivi ni sehemu yake ya maisha. Lakini mimi sitaki watu watazame kwamba injinia anavyosaidia ndio mwema. No. Wako watu wako vizuri na anawawazia mema zaidi. Ndio maana nakwambia huyu mtu apretend kuwa mwema. Kupretend ni vile umechukua mkate wako, umeenda kwa yatima, umeenda kutamba. Alafu kutoka pale unakunja roho yako inaendelea kuwa mbaya. Lakini mtu mwema anafanya yote hayo, lakini ndani ya nafsi yake mambo yake yanakwenda. Kwa hiyo kama kuna somo ujifunze, shehe wangu, ni hilo tu.
Mimi mwema. Mimi mwema. Au sio mwema? Mimi sio mwema.
Wewe kwenye ndondoka umetutoa sisi. Sisi tushinde.
Sasa hizi si kazi.
Utafuta waganga kijijini Morogoro waita mjini.
Wewe si ndio ulitafuta waganga wapi kule kama na timu yako?
Wewe mwema Umesafirisha waganga 9.
Timu imefungwa timu 3 na 4.
Yaani wenzako wangesafirisha pale. Waganga 9 wametoa Morogoro kwa Itadaa kutufunga sisi. Wewe mwema wewe saa dede.
Football is culture wenyewe wanasema.
Kacha eh?
Utamaduni. Ukisikia watoto wa Morogoro Hatari.
ndio hiyo sasa. Sawa. Niambie bwana.
Kamwe bwana, mawili hapa tunamalizia. Nataka bwana, tupo Desemba 15, dirisha dogo linafunguliwa. Mpaka sasa hivi Young Africans tunapewa ripoti. Bwana hapa mara tunasikia Langa Pini, naona Wakongo hapo wawili washaanguka. Mwenyewe uko hapa, mwenye idara yako unaweza kuthibitisha mpaka sasa hivi. Ni kweli watu watatu in?
Ninachoweza kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko. Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mara fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Hii inakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka tulikuwa tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh. Andaa namna gani utamtambulisha. Nikamwambia kweli. Akachukua simu yake. Huyu hapa huyu.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na muziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
Sio unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu huyu mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza akacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone.
Unawaza mpaka sasa hivi.
Oh.
Nchi gani kidogo, labda ukanda gani? Kongo, Ghana, Cameroon, Nigeria.
Watu sana watu, wewe jua tutatesa sana watu. Yaani kama wanaopitia hapa ka Disemba Wanaona
Hata nchi tu. Kuna wachezaji wengi tu, hata nchi. Hata nchi tu.
Hapana. Wewe hizi kwa kodi nyie.
Hujafikia uoga huo.
We, hapana.
Hata nchi.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani nikutajia nchi hapa, Mara umeenda kwenye group la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupe hata kwa kanda ukigaa Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Hiyo sio atoki hapa. Hatoki hapa Tanzania. Shakusaidia. Sio mtu wa hapa.
Ni mtu wa nje.
Chuma kutoka nje. Anakuja na ndege. Na ndege
Anacheza ligi ya za Afrika au nje?
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Lo, kuna ndege tulipanda. Wanapita wale manani wale manini wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
Wangapi mmeplan kuongeza?
Kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kaka.
Watatu wanafika.
Tulia.
Tulia sana.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi kama engineer. Baba hatari.
Kwa hiyo mwakani mtu anaweza kala 10.
Eh bana, niliongea siku moja hapa hivi nini tulifanya? Nikawaambia jamani, sisi tumepata sare Tanga, lakini kwa wanaojua mpira hawa watu wajiandae. Kwa sababu sisi ndio tunajitafuta pale unajua. Ile ni mechi ya tatu ya pili ya kimashindano. Yaani tumecheza wiki ya wananchi, tukacheza na Azam, ndio ile mechi ya tatu ya kimashindano.
Ya tatu ya
Yaani mechi serious kweli na watu. Ndio ile mechi tunacheza. Ile Yanga ilivyokuwa inaonekana siku ile pale, mimi nikamwambia leo tumepoteza mechi kwa penalty. Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena,
mapema.
tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu. Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote
Yaani tutagawa vipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome. Mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
wakatoka wale.
Tukaleta Wamba.
Maanake wako watatu sasa hapo maanake.
Pap tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine udadadeki.
Hatari sana.
Bana, sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja.
sasa hivi wanafukuza mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na tutakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji atafukuzwa.
Ah, yule si unajua yule, yule naye mjanja yule. Ah, ndugu yangu Ahmed mjanja, Ahmed bana mkubali sana. Unajua ameangalia mkataba wao sikajua Januari. Kacheki Disemba hapa elewe kaenda kwao.
Kalinyu.
Ameenda kulinyua. Sasa utasikia kesho.
Kafanya kama watoto wa Morogoro.
Utasikia kesho kutwa hapo. Ah, bana mitano tena. Ah, mwanangu tekidisha.
Bwana mimi ALLY Kamwe nikushukuru sana bwana.
Shukrani sana bwana, shukrani.
Asante sana kwa time yako bwana, nimefurahi sana kufanya interview na wewe bwana. Mmoja kati ya watu mimi nawakubali zaidi.
Hujaniambia hii mic inaitwaje na tofauti yake ni nini hii?
Hii hapa simuona unasoma hapa.
Inaitwaje?
Sinaitwa Lenso.
Lens?
Lenso, yani hii anayotengeneza Dr. Dre. Ndio hii kaleta vifaa vyake kwa ajili ya professional kutumia kama sisi.
Kwa hizo nyingine sio professional.
Hauwezi sasa wewe nani uliona anakoje na mic kama hii?
Ah, kweli sijawahi kuona. Hii ni Bongo5 peke yake.
Ni
Eh bana wananchi, ngoja nipige jingo sasa.
piga jingo hapo.
Eh bana wananchi, ni ALLY Kamwe hapa, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu Young Africans, mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira barani Afrika. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Bongo5. Habari za kwanza za uhakika unazipata Bongo 5.
Zote zinapatikana hapa. Yaani hao ndio wenye viti wa media zote Tanzania.
Sasa unaharibu jingo yangu.
Ah, sawa sawa basi endelea.
Unaharibu jingo yangu.
Endelea.
Ah, nipe langu sasa. Fanya promotion hapa kaka.
Ah, hela nakupa sasa, si lazima nikuandikie invoice.
Haya, wewe unasemaje na? Unaona sasa?
Mpe kijana wangu.
Haya.
Tutashare. Kwa tutashare.
Eh bana, ALLY Kamwe hapa, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu Young Africans, mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira barani Afrika. Hapa unatazama Shuti Kali TV. Nachokuomba mwananchi sasa hivi, kumbuka kucomment, kulike na usisahau kusubscribe Shuti Kali TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa za uhakika za michezo hususan za klabu yako ya Yanga hapa kwenye Shuti Kali.
Naomba uniimbie nyimbo moja yote unaoipenda. Nakuona unakuwa karibu na wasanii, unapenda muziki.
Napenda mziki of course. Mimi napenda sana mziki.
Naomba nyimbo moja unayoipenda. Nataka nisikie vocal lako.
Napenda sana mziki.
Watoto wazuri wanataka kusikia kama
Ule ulomwimbia Mobeto ule. Ule ulomwimbia Mobeto.
Mimi kwanza labda wote. Mimi unajua mimi ni House of Talent. Ehe. Na ukishakuwa kwenye nyumba ya vipaji maana yake mimi napenda mziki, napenda maigizo, napenda yani ni mtu wa sanaa.
Dem.
Sio sanaa hiyo.
Ah.
Huo ni uhuni. Hiyo sio sanaa, ni uhuni. Hiyo ni kazi ya Walter Hudson.
Oh, hatari.
Mimi kwa mfano kwenye unaona kwa mfano hii game ya Bongo Flava. Shida yangu mimi katika weakness yangu mimi siwezi tu kujisifu. Lakini wako watu kwenye game ya Bongo Flava hii Hawatoi nyimbo mpaka wanitumie, bana, tia sauti yako, yani tia maoni yako hapa. Hii nyimbo kweli? Hapa nakueleza.
Kwa hapo mfano labda akawa amekosea, unamwambia bwana hapa
Namwambia hamna nyimbo. Mimi nyoka, hapa hamna nyimbo.
Wewe nakujua wewe upo.
Ah bwana, hamna nyimbo ndugu yangu. Kama unataka kutoa toa, waishe watu. Baada ya wiki mbili tena studio tafuta nyimbo nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo nawajua wasanii, na mimi sasa najua wasanii wengi sana underground ambao wanafanya vizuri. Kuna msanii mmoja kwenye upande wa rap anaitwa nani? Bando. To Bando, eh? Bando MC. Namkubali sana. Bando MC namkubali sana. Kuna nani jina lake bana nitoka yule jamaa. Anaimba R&B. Yaani yule mshikaji nilimwambiaga, yaani wewe upo mbele ya muda, umewahi sana. Yaani uwezo wako wewe utakuwa utoke na utama kwa 2050.
Vision yake ni
sio Vanilla, sio Vanilla. Sio Vanilla. Vanilla yupo kwenye daraja lake. Yaani Vanilla unajua watu wanamuona saa hizi, lakini ile nawaambia kuna nyimbo hapa mpya ya Vanilla nataka kuitoa. Bonge moja ya ngoma kaka. Ngoja nikuonyeshe bwana Isaya Dede. Huyu mtoto hatari, eh? Ah, mimi sitaki masuala ya meneja. So mimi ndo natafuta ganji hapa.
Vilungu vingi.
Unaona ngoma hii hapa. Umeona? Hii ngoma nataka. Umeona? Umeona?
Jambo letu.
We, he. Sasa Vanilla sasa hivi mlivyomuona hapa, nimetoka kumwambia juzi, huu ndo muda wako sasa. Yaani Vanilla anayekuja mwakani na wahakikishia kwenye top 3 ya wasanii bora ambao mtawaimba kwa 2024, Vanilla Music yupo. 2024, yani chukueni maneno yangu, 2024 katika top 3 ya best artist ambao watazungumzwa zaidi, Vanilla Music yumo. Unajua yule kijana ana kipaji kikubwa sana, lakini maisha nayo unajua sometimes unajua unajitafuta, mara hiki unakuwa na stress na hiki unafanyaje, unatoa nyimbo kali, hujui ukarekodi wapi, mara utakushuti kichwa kinauma. Hii inamfanya msanii anashindwa kugrow. Lakini sasa hivi naona Kings Music wameshikilia vizuri. Ameanza kufungua makucha yake. Mtakuja kuniambia. Yule jamaa ana talent ya hatari, Vanilla Music.
Na mara nyingi vitu ukiwa unataja Ally Kamwe hivyo, ukisema hichi kitu ukitabiri huwa kinakujaga kutokeaga kweli.
Kinakuja kutokea.
Ni kwa nini? Yani nataka sasa hii in serious way. Ni kwa nini hiyo? Una kalama hiyo ama
Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu.
Msanii wa kike ni yupi ambaye unakubali?
Wasanii wa kike? Sasa wa kiume sijamaliza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna msanii wangu mmoja bana namkubali sana. Ehe. Huyu hapa. Umeona huyu mtu? Umeona huyu mtu?
Jina lake sijaliona.
Huyu Trezor. Trezor.
Mapenzi yanazaa.
Ni savana. Au nipime madompo tu. Na ishashindikana. Nasikia vitu hivyo?
Hizo za watu
Ananiita mimba wana mdogo.
Watu wa vitunguu ya mapenzi.
Sikia? Time unalofa. Nishachoka, nitachoka. Acha niweke moyo. Sikia vitu hivyo. Naondoka.
Kijana wako.
Sikia. Furahi nikonde. Ah, wewe furahi cha mimi nikonde. Afu mtu ongei.
Nimekumbusha mbali sana.
Mbali, ushaachwa.
Ah, sijai.
Sasa wewe hela huna, sio handsome, kwa nini usiachwe? Yaani wewe Isaya ukijitazama huna hela, sio handsome. Kwa nini ulalamike unaachwa? Vitu vya kawaida kwako, yaani vitu vitegemee.
Mimi sijai kuachwa. Mimi wananisaidia.
Ah, unarekebisha?
Mimi sio ya huruma.
Ah, wewe hata huruma hapana. Wewe ni mtu wa kuachwa tu.
Huruma.
Bana, kwa hiyo hawa wasanii wangu kwa 2024 Bando, Trezor na Vanilla Music. Top kabisa ambao naona 2024 ni mwaka wao. Lakini kwa hao wengine mwanangu Chui mkubali, Harmonize na mkubali, Dulla Makabila mwanangu na mkubali, Zula anikosha naye kiukweli. Zula anikosha.
Mmoja hujamtaja hapo. Tabulele hapo.
Hata Tabulele kashakuja mjini, kashaenda kwao yule.
Au tupo kule.
Tabulele. Sasa kina dada. Mimi sana nikwambia kina dada top kabisa. Yule nani yule? Sarafina.
Sarafina mwenyewe.
Sisi ni wale tuliosaidiwa na baba, sisi ni wale tulionyanyua. Eh bwana, sikiliza, sijui nani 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 nani, tupa kule, mweke Sarafina mbele hapo.
Bana, shukrani sana mtazamaji wa Bongo5 bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga muito obrigado.